Swala la akiba ili kusaidia katika siku za usoni linaeleweka vizuri na wengi. Niko katika mji mkuu wa kiuchumi wa Nigeria, Lagos, kuangazia swala hili kwa kina. Kulingana na Benki ya Dunia, raia wa Afrika Kusini huweka akiba ya asilimia 16 ya pato lao. Kenya ni asilimia 10, wakati Nigeria ni asilimia 15. Ukilinganisha takwimu hizi na Uchina, haziridhishi kabisa, kwani Wachina huwekeza asilimia 47 ya pato lao.
Tomi Aladekomo.
Tomi Aladekomo, ambaye pia anajulikana kama Chef Imoteda, ni mwanzilishi wa kampuni maarufu ya chakula inayofahamika kama Hills in the Kitchen.
I'm fine, thanks. Today we're here.
Tuko hapa kuzungumzia akiba ambayo wewe umeweka.
Wamaanisha akiba ambayo sina ama?
Naam.
Pesa ambazo mimi hupata nazitumia katika shughuli za biashara yangu, ama nalipia kodi ya nyumba, ama nalipia msichana wangu karo ya shule.
Sending my daughter to school. Just
Umefanikiwa kutenga akiba ya kiasi gani kufikia sasa?
ooh, to be honest, just
Kusema ukweli, nimeweka tu fedha za masomo ya chuo kikuu cha msichana wangu, na hizo si hesabu kama zangu kwa sababu ni zake za kwenda shule. Kwa hiyo tuseme hamna kwa sasa. Nimekuwa nikiwaza sana kuhusu hili kwa sababu niligundua iwapo nitakuwa mgonjwa au kupata ajali ama kitu kama hicho, nitakuwa katika hali mbaya ya kifedha.
destitute.
In everything that we
Kila kitu tumezungumzia kufikia sasa, bado sijajua tatizo haswa liko wapi.
What is it?
It's mostly that I don't
Tatizo ni kwamba siweki akiba, na siweki kwa sababu sijui jinsi ya kufanya hivyo. Na kwa sababu siweki akiba, natumia pesa ambazo nazipata bila mpango. Nadhani nahitaji kujua jinsi ya kuweka akiba na nianze kufanya hivyo. Pia nahitaji kuanza kupata hela zaidi.
Also, I need to make more money.
Naelekea kukutana na mtaalamu Lanre Olusola ili atuelimishe. Yeye ana njia mpya ya kueleza suala hili kwa kutumia mchezo maarufu wa Ayu.
Fine, thanks. Nice to meet you. Nice to meet you too. Savings is taking
Kuweka akiba ni kama kuchukua sehemu kubwa au ndogo au ya wastani kutoka kwa pato lako la kila mwezi na kuiweka kando kwa ajili ya kesho.
monthly revenue, right,
Ukifahamu vyema kuwa salio limetumika kulipia nyumba au gari,
to your car. Now, this money that you have worked 30 days of the month,
hizo pesa ambazo umefanyia kazi kwa siku 30 zimetumika zote, ulichobaki nacho tu ni akiba.
all that you with this
Ukiwa na mazoea ya kufanya hivi, utakuwa na pesa ambazo unaweza kutumia kununua ardhi, hisa au hata kuwekeza unakotaka.
that you want. One reason why a lot of people
Sababu moja ya watu kutoweka akiba ni kuwa hawajaangalia maisha yao na kutathmini kwa kina. Wajua, ni muhimu kufahamu kuwa maisha ambayo hayana tathmini ni magumu kuyaishi.
not been examined is not worth living. This should work for the people that say that they have too many expenses also.
Kuna wengine wanaosema hawana akiba kwa sababu wanagharamika katika mambo mengi sana.
What do you tell them?
Utawaambia nini?
Like what we invariably do with people like that is we ask them to look at their monthly expenses, break their monthly expenses
Tukikutana na watu kama hao, tunawaambia waangalie matumizi yao ya kila mwezi na kuweka matumizi yao katika makundi matatu ya rangi nyekundu, manjano na nyeusi.
red, to yellow, black. So at the end of each month, we're asking you to create a spreadsheet.
Mwishoni mwa mwezi itakuwa wazi mahitaji yako chini ya nyekundu ni gani, kama vile chakula au maji.
A spreadsheet that tells us what your red needs are. Food, water. So these are the bare necessities.
Kwa hivyo haya ni mahitaji ya msingi.
These are the basic necessities, right?
Naam, haya ni mahitaji ya msingi: kodi ya nyumba, usafiri na pia mafuta ya petroli.
That's rent, that's petrol. And then your yellow needs.
Sasa mahitaji chini ya manjano ni kama vile nataka kutengeneza nywele kila baada ya wiki 2, nataka kurembesha kucha zangu kila wiki, nataka kulipia chaneli zote za DStv wakati sihitaji hata stesheni hizo zote kwa uhakika.
I want to do my hair every 2 weeks. I want to do my nails every week. I want to do a full bouquet of DSTV when I don't need all, right? But this is, I have 3 black shoes.
Mahitaji chini ya rangi nyeusi ni kama vile tayari nina viatu vitatu vyeusi, lakini nahitaji kingine kimoja cheusi.
I want to buy one more black. I have 4, navy, gray, and black suits.
Niko na suti 4 za rangi fulani na mwishoni mwa mwezi nataka kununua 2 zaidi.
Oh, at the end of the month, I want to buy 2 more. I have 10 white shirts.
Nina shati 10 nyeupe na kila mwezi nataka kununua 2 zaidi.
Oh, at the end of this month, every month, I want to buy two white shirts, right? These are your black needs. If you scrap this, you're moving money into a pool. If you decide that, okay, you know what, I'm going to be doing my hair 4 times, I mean, once a month.
Nikiamua kuwa nitakuwa natengenezwa nywele mara moja kwa mwezi, kucha mara 2 kwa mwezi, nitalipia zile chaneli za DStv ambazo nahitaji, labda kuona taarifa au kutizama filamu fulani.
I'm going to be doing my nails twice a month. I'm not going to subscribe to I'm going to subscribe to all the that I really want to.
Hamna haja ya kulipia chaneli zote.
That I watch, and maybe some films.
So I don't have to subscribe to the full bouquet. So you take some of
Pesa zilizosalia unaziondoa na kuziweka mahali.
these are the only things that
Hivi ni vitu ambavyo vikikosekana huwezi kuishi.
not to do. But you ask yourself, right? Categorize the food. Just like a client that was consuming biscuits and consuming soft drinks, right?
Tuangazie kitu kama vile chakula. Iwapo utakuwa unanunua biskuti, chokoleti na vinywaji vingine, hivi ni vyakula ambavyo haviimarishi afya.
They are really not foods that are nutritious. He's eating, but he has add-ons.
Mtu anakula tu, lakini iwapo anaweka pesa hizo katika akaunti,
So segregated that. So he stores that into this account, right? And he can use this for savings.
anaweza kuwekeza na kutumia fedha hizo katika dharura.
He can use it for investment.
Hivyo ndivyo unavyoweka akiba.
He can use it towards his emergency funds. That's how you free money.